Habari YouTube, karibuni tena kwa chaneli yangu, na kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, mimi naitwa Grace. Basi hakikisha umesubscribe ili uweze kupata video zangu zote kiurahisi kila ninapotoa. Na kama wewe ni mwenyeji, basi karibu tena katika fundisho hili la leo ili uweze kunufaika. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho bila kusita. Okay, sasa leo nimekuja na kitu ambacho watu wengi pia wanapenda kuniuliza sana kwamba dada, unatumia kitu gani usoni? Mbona ngozi yako labda ni nzuri, ngozi yako ipo hivyo? Na leo nimewaleteeni majibu kwa pamoja ili muweze kuona kitu gani ambacho natumia mpaka ngozi yangu imekuwa ipo hivi. Of course ngozi yangu ni nzuri, lakini inategemea na msimu. Kuna muda inakuwa sio nzuri sana kutokana na vitu fulani fulani. Kwa hiyo lakini mara nyingi sana ngozi yangu inakuwa nzuri kwa sababu mimi ninatumia vitu vya asili kabisa. Yaani sipendi kutumia vitu ambavyo vina kemikali katika ngozi yangu hata siku moja. Kwa hiyo ungane nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuona na wewe uweze kufanya ngozi yako kwanza uweze kupata rangi moja mwili mzima, uweze kupata ngozi yenye ulaini, uweze kupata ngozi nzuri ambayo inavutia, isije kuwa na mabaka mabaka, isije kuwa na vitu ambavyo sio vizuri sana kwenye ngozi yako. Kwa hiyo ungana nami mwanzo mpaka mwisho uweze kunufaika, usitoke. Basi unapokuwa naturalist unatakiwa uende natural, sio kwenye nywele tu, basi hakikisha pia na ngozi ya mwili wako pia inakuwa kinaturalist. Unakuwa na ngozi ya asili, unakuwa na rangi moja, unakuwa na ngozi ambayo inavutia, na vyote hivyo vinapatikana unapokuwa unatumia vitu vya asili pekee. Endapo umetumia kemikali, sahau matokeo ya kupata matokeo mazuri kama unavyotegemea. Unaweza kupata rangi mbalimbali mwilini mwako, unaweza kupata na kunyanzi, unaweza kupata vitu mbalimbali ambavyo sio vizuri sana kwenye ukuaji wa ngozi yako. Kwa hiyo ndio uende natural na uwe na ngozi ya natural, uweze kuwa na ngozi ambazo ina rangi moja, usiwe na makunyanzi mengi, usiwe na chunusi nyingi au mafuta mengi au ngozi isiwe kavu sana. Kwa hiyo mimi naenda kuelezea vitu ambavyo sipendi kuvitumia kwenye ngozi yangu kwanza, kisha uje nikuelezee vitu ambavyo napenda kuvitumia ili uweze kunufaika pia na video hii, uweze kunufaika pia na matunzo na wewe ya ngozi yako, uweze kuwa na rangi moja hivyo. Kwa hiyo ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunufaika. Vitu vikuu ambavyo sipendi kuvitumia wala sio vingi sana, ni havifiki hata vitano, havifiki. Kitu cha kwanza, sipendi kutumia vitu vya kemikali. Yaani iwe sabuni, iwe lotion, iwe nini, kama kina kemikali situmii. Kwanza mimi situmii lotion, nitaenda kuelezea hapo pembeni kitu gani ambacho nakitumia. Kitu cha kwanza ndio hicho, sipendi kutumia vitu vya kemikali. Pili, sipendi ngozi yangu ikae na ukavu sana wala iwe na mafuta mengi sana. Kwa hiyo najitahidi sana kuwa na ngozi ya katikati, sio na mafuta mengi, pia isiwe kavu sana. Ndio inayonifanya at least ngozi yangu iweze kuwa nzuri kidogo. Endapo ngozi yako ni kavu sana, utapata yaani itakuwa imekakamaa sana. Endapo ngozi yako ina mafuta sana, basi utakuwa na chunusi nyingi. Kwa hiyo jitahidi ubalance uwe katikati. Na nitaenda kuelezea kitu gani ambacho nakifanya mpaka nakuwa na ngozi ambayo ipo katikati, haina mafuta mengi wala haina ukavu mwingi. Kwa hiyo kitu cha pili ndio hicho ambacho najitahidi sana kukizuia kwenye ngozi yangu. Kitu kingine ambacho najitahidi sana kukiavoid kwenye ngozi yangu, najitahidi sana mafuta ya nywele ambayo nayapaka yasije usoni, maana yanapokuja usoni kiukweli kwa asilimia kubwa yanasababisha upate vijiupele, upate chunusi chunusi. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa unahudumia nywele zako, hakikisha basi mafuta ya nywele yasije sana usoni, na yaani jitahidi sana hata unapokuwa mpaka basi ufunge kitambaa ili asije sana usoni, ili uweze kupata ngozi nzuri. Kwa hiyo ni vitu muhimu ambavyo mimi naviavoid sana kwenye nywele yangu, ili niweze kupata kwenye uso wangu na kwenye ngozi yangu pia, ili niweze kupata ngozi ya asili. Twende kwenye vitu gani ambavyo navifanya ili niweze kupata ngozi ya asili. Vitu ambavyo navifanya ili niweze kupata ngozi yangu ya asili na vitu ambavyo navitumia kama bidhaa zangu ambazo naogea natumia. Kitu cha kwanza kabisa, napenda kutumia mafuta ya nazi. Yaani mafuta ya nazi ndio mafuta pekee ambayo nayatumia mwili mzima. Na mafuta ambayo natumia kwa sasa ni haya ya Parachute. Najipaka kuanzia usoni mpaka kwenye kidole. Na kila ninapooga, naoga mara mbili kwa siku au mara tatu kwa siku, najitahidi sana kupaka mafuta ya Parachute. Unaona eh?
Unapokuwa umeweza kuoga, usihakikishe kama ngozi yako imekuwa kavu, hapana. Haya mafuta pia ni mepesi sana. Kwa hiyo mimi ninachofanya, sipaki mafuta madogo, napaka mafuta mengi mengi kiasi. Kwa hiyo napaka kuanzia usoni, na ninapokuwa napaka usoni ya mafuta ya parachuti, najitahidi sana kuji massage kwenda juu, usiji massage kwenda chini. Maana unakuwa unashusha ngozi ya uso wako. Kwa hiyo uso wako utashuka chini kirahisi sana. Make sure unajimassage kwenda juu na mafuta ya nazi. Yaani unapotoka tu kuoga, make sure unatumia mafuta ya nazi kujimassage hivi kwenda juu. Unapaka mafuta kwenda juu namna hii vizuri, ndipo matokeo mazuri utayapata. Usipende kutumia ma lotion ya kemikali, jikubali mwenyewe. Kama ni mweusi utapata weusi wa asili mzuri unaoteleza nini, endapo utatumia mafuta haya ya nazi. Kama ni mweupe utapata weupe mzuri mwili mzima, au weupe ambao unavutia. Kama ni maji ya kunde basi utakuwa na rangi moja ambayo ni chocolate, ni nzuri nini na nini. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinanipa mimi muonekano mzuri kwa sasa ni mafuta ya nazi. Pia sabuni ambayo naogea mimi natumia sabuni ya kawaida tu, mara nyingi natumia sabuni ya Jamaa. Kiukweli sipendi sabuni zenye kemikali. Kwa hiyo naoga sabuni ya Jamaa kwa sababu ni sabuni ambayo yani haina effect kubwa sana, na ukiogea sabuni ya Jamaa hautopata makunyanzi mengi mengi, hautopata manini mengi mengi. Yani ni sabuni ambayo ni nzuri kuogea mwilini mwako, sawa? Watu wengi wanajua kwamba Jamaa ni sabuni ya kufulia, lakini kajaribu pia kuogea. Baada ya kuogea Jamaa, uje upake pia na mafuta yako ya nini, ya parachuti, utapata matokeo mazuri sana. Unaweza ukaenda kuogea sabuni ya kemikali yakakuunguza unatoka bafuni mpaka unaumia umia, ngozi yako imeharibika. Kwa nini ufanye hivyo wakati sabuni ambazo hazina makemikali mengi zipo, sabuni za asilia kabisa? Tumia tu Jamaa. Sometimes unatumia mafuta yako haya, na unapokuja kupaka kama nilivyoelezea, unapaka vizuri mafuta yako na kuhakikishia utapata rangi moja tu na kwa muda mfupi sana. Okay, kitu kingine ambacho nakifanya ili niweze kupata ngozi yangu nzuri, napenda kufanya ile maski mara kwa mara, especially hata mara mbili kwa mwezi. Napenda kutumia maski ya yai na toilet paper. Hii video ya maski naiweka hapo chini kwenye description box ili uweze kuna link hapo na kuwekea uweze kuona. Nishaelezea kwa vitendo namna ambavyo unabandika ile mask na itoa. Ni bei rahisi sana, yai la kienyeji tu la 400 na toilet paper yako au tissue, basi inafanya upate urembo wa asili. Na kitu gani ambacho unatakiwa kufanya at least mara mbili kwa mwezi? Unapotumia ile maski, unapokuja kutoa inatoka na uchafu wote, inatoka na mafuta yote, na ni njia ya asili kabisa. Sio unaenda kununua mask club nini unakuja, hapana. Mimi natumia maski ya kienyeji ambayo ndio inanipa muonekano wangu huu. Na hiyo video nimesema nawekeni hapo chini uende kuiangalia namna unavyoweza kupata nini muonekano wa asili au kuondoa mafuta mengi usoni au uchafu ambao umegandiana kwa kutumia hiyo maski ya kienyeji. Usiache kuiangalia hiyo video, utanufaika. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha tatu cha muhimu ambacho nakifanya. Kitu kingine cha muhimu, basi jitahidi unapoenda kutembea juani, kama hauna ile kofia cape ya kuvaa hivi, basi jitahidi hata uwe na kitu ambacho kinazuia ule mwanga wa jua usikupige sana endapo jua ni kali sana. Jua linaharibu sana ngozi zetu. Jua linafyonza ule unyevu kwenye ngozi na kufanya ngozi iwe kavu, au kwa mfano umesweti sana, unaona. Kwa hiyo inakuwa sio kitu salama kwa nini? Kwa ngozi yako. Kwa hiyo unapoenda juani hakikisha basi umeenda labda na kitambaa ambacho utajikinga nacho ili usiweze kupata jua lile ambalo linakuchoma direct. Kwa hiyo hicho ndio kitu kingine cha muhimu. Kitu kingine cha muhimu ni usafi tu binafsi. Tuhakikishe at least tunaoga mara mbili kwa siku, kwa mwezi. Mara mbili kwa siku unaoga. Kwa kufanya hivyo, yaani ngozi yako itakuwa ipo safi muda wote. Kumbuka mwili wetu una tabia kutoa jasho. Lile jasho linakaa labda linagandiana kwenye ngozi yako. Lile jasho unatakiwa ulitoe, maana ni uchafu ambao umetoka kwenye ngozi. Unatakiwa uoge ili jasho lingine liweze kutoka. Sasa inapokuwa limegandiana pale, inasababisha pia upate machunusi, maupele, manini manini, na kwa sio salama sana kwa ngozi yako. Kwa hiyo ndio vitu muhimu ambavyo mimi navifanya mpaka nakuwa na ngozi ya hivi. So zamani nilikuwa sijajua sana kutunza ngozi yangu. Nilikuwa natumia tu vitu pia vya kemikali kemikali, sio lotion gani nini nini nini, sabuni sabuni nini, lakini nilipokuja ku realize kwamba natakiwa niende natural, nifanye vitu vya natural, basi nikaanza rasmi kuwa naturalist na nikaanza rasmi kwenye nywele na pia kwenye ngozi yangu, nikapata matokeo mazuri kama mnavyoona, nina ngozi nzuri na rangi moja tu mwili mzima, na situmii bidhaa yoyote ile ya kuchubua wala nini, hapana. Kwa hiyo na wewe nakuhakikishia kwamba ukiamua kuwa natural, just go natural na utapata muonekano mzuri, na utakuja kunipa majibu hapa kwenye comments, na imani utakuwa umefurahia video yangu ya leo. Na pia kwa wale ambao mnasumbuliwa labda na unakuta labda una nini, umepata kwenye mikono, labda unakuta una weusi mwingi kwenye mikono yako humu, unakuta labda una weusi sehemu fulani, labda kwenye mapaja, sio kwenye nini, basi usijali. Video nyingine pia naweka hapo chini uweze kutazama namna ya kuondoa weusi kwenye mwili wako, sehemu mbalimbali ya mwili wako. Ni rahisi sana. Yaani you have to be natural, ni vitu vya asili tu ambavyo unavitumia ili kuondoa weusi na utatoka haraka sana, lakini unatakiwa uwe mvumilivu, maana kuondoa weusi sio kama zile lotion za kemikali unapaka sijui baada ya siku mbili tatu, hapana. Unatakiwa upake at least hata mara mbili, yani at least hata kwa wiki 2 mfululizo, ndio utakapokuja kuona matokeo mazuri na ule weusi utaisha wote bila kuletea madhara yoyote yale. Nawapenda na natamani pia nyie muweze kuwa naturalist, mwache kutumia mabidhaa ya kemikali ambayo yanaletea madhara makubwa nje na ndani ya mwili. Mwanze kuwa naturalist na imani mtanufaika vizuri. Basi nasema asanteni kuangalia video yangu, na mimi mpaka hapo nimefika mwisho. Ndawaleteeni vitu vingi, usisite kusubscribe, kulike pia na kushare kwa marafiki zako ambao wanasumbuliwa na matatizo ya ngozi, waweze kupata at least ushauri ambao unaweza kuwasaidia kiasi kimoja au kingine. Kwaherini.